Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika Jionee Habari. Ni wakati wa kupata habari na matukio mbalimbali yaliyojiri jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanaye, na kubwa zaidi hii leo mtazamaji wa TV Sibuka ni kwamba msajili wa vyama vya siasa nchini amekutana na wanasiasa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa. Msajili wa vyama vya siasa nchini Bwana John Tendwa amewataka wanasiasa na jeshi la polisi kuwa na uhusiano mzuri, majadiliano ya mwafaka ya pamoja katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2015. Bwana Tendwa amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa kuzungumzia amani na usalama wa nchi katika kukuza demokrasia nchini. Zaidi John Tendwa anazungumza.
Mkutano huu unazungumzia amani na usalama katika nchi yetu, wajibu wa jeshi la polisi, wajibu wa vyama vya siasa katika kukuza demokrasia. Lakini lengo kubwa ni pamoja na hayo ni mahusiano ya karibu baina ya jeshi la polisi na vyama vya siasa na wadau wengine ambao ni wahusika wakuu katika demokrasia. Lakini vile vile katika amani, tusipotimizwa wajibu, maana yake ni kwamba hatuwezi kusema kwamba tunatii sheria. Ukitii sheria bila wajibu, maana yake wewe utakuwa hujaitendea haki nchi, hujajitendea haki wewe mwenyewe na hujaitendea haki jamii. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yanatufanya tuweze kukutana. Tuko katika mwelekeo wa uchaguzi mkuu 2015. Ni kipindi kizuri sana cha kuwa na mahusiano mazuri, kipindi kizuri cha majadiliano, kipindi kizuri cha kuwa na mwafaka wa pamoja au mwafaka wa kitaifa katika kukuza demokrasia, katika kuleta amani na kutekeleza sheria za nchi hii. Wao wanasema wameandika barua kwa Mheshimiwa Rais, wana maombi yao, na kwa maana hiyo wanajua haki na wajibu wa jeshi la polisi, haki na wajibu wa vyama vya siasa. Lakini pamoja na hayo, sisi hatuwezi kuacha kuendelea na mkutano. Lakini mkutano huu ni wa watu wote. Kama kila mtu anasusia, ukisusia maana yake ni kwamba hutimizi wajibu wako, hutimizi sheria, kwa sababu mamlaka zilizowekwa ni mamlaka ziko ndani ya sheria, na mtu ambaye unayemsusia ni mtu ambaye ameteuliwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe hujitendei sheria. Je, mimi nikiuliza kwamba ruzuku wanataka, kama yule ambaye anatoa ruzuku hawamtaki, mamlaka ile ambayo inatoa ruzuku wameisusia, je, ruzuku wataidai? Ni sehemu ya haki yao. Kama hawataki kutekeleza wajibu, kama hawataki kutii sheria na mamlaka zilizopo, ni masuala ya kukumbushana. Nadhani tu wangekuwa wamefika wakatoa madukuduku yao, kwa sababu pande zile ambazo zinahusika zote zipo, wakajieleza. Mimi wala sina matatizo hata kidogo.
Kwa upande wake, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Benson Bena amesema jeshi la polisi wana wajibu wa kuhakikisha wanatii sheria, huku akisisitiza kufanya kazi kwa faida ya umma kwa manufaa ya jamii na Tanzania kwa ujumla.
Na mimi nafikiri hili kongamano limekuja, muktadha wake ni halali kabisa. Limekuja wakati kuna mvutano, kuna mgongano kati ya vyombo vya serikali, vyama vya siasa na kwa upande mwingine wanahabari na hata asasi za kiraia. Sasa hizi asasi zote nne katika kudumisha mfumo wa vyama vingi zinatakiwa zifanye kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano, tukijua kwamba watatofautiana, lakini wakosoane, wazungumze, wasisusiane wala kununiana wala kukashifiana, si jambo jema. Kwa mfano, chama cha siasa kufundisha wafuasi wako na wananchi wa Tanzania kwa ujumla kwamba kutii mamlaka halali ni wajibu, hilo ni jambo jema. Kwamba Kuheshimu sheria na katiba ya nchi ni jambo jema, na vile vile kuwafundisha wafuasi na wachama wao kwamba unapokuwa tumekerwa tufuate taratibu. Kama sheria ni mbovu tuanzishe mchakato wa kuirekebisha au wa kuifuta. Kama taratibu ni mbovu tuanzishe mchakato wa kuziondoa au kuzifuta. Ila ukianza kususia, kwa mfano Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kitendo cha kususia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa au kutokubali kushirikiana na jeshi la polisi kama wanavyotoa kauli zao tunavyosoma kwenye vyombo vya habari, kwa kweli si kitendo cha kiungwana. Kwa maana chama chochote cha siasa ni chama kinasubiri kushika dola. Sasa hata wewe ukishika dola, kwa mfano tuseme Rais Slaa, leo hii wananchi au chama fulani kisema hatutamtii, hatutamheshimu, hatutampa ushirikiano, nchi mtaipeleka pabaya.
Akizungumza katika mkutano huo, mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM Bwana Tambwe Hiza amesema amesikitishwa na kitendo cha viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutofika katika kikao hicho, akisema kuwa kupinga amri za serikali na kudai kuwa kufanya hivyo ni kuvunja sheria ya nchi na kuiweka nchi katika matabaka.
Kila mtu katika nchi, taasisi na watu binafsi lazima wazingatie kufuata sheria zilizopo kwa wakati huu, kwa sababu tusipofuata sheria tukasema sheria hii ni kandamizi, kwa hiyo hatuiungi, hatuifuati, hakuna kikao ambacho wananchi wote tutakaa tukakubaliana kwamba sheria hii haiko sahihi. Sasa kuna wengine watakuwa wanasema sheria ile nzuri, wengine watasema sheria hiyo ni mbaya. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kudetermine kwa niaba ya wananchi wote kwamba sheria hii sio sheria sawa sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza imekuwa ni vizuri huu mkutano kwanza umeitishwa. Ni jambo tu la kusikitisha kwamba Chadema wamehususia, wamekataa kuja, lakini sio jambo la kushangaza kuhusu Chadema kwenye mambo kama hayo. Lakini kwa kweli tunatakiwa tuangalie sana, hivi sheria gani ambayo tunaiita mbaya? Kwa mfano ukiangalia hata hii migogoro tu ya kusema kwamba watu wamezuiwa kufanya mikutano, katika kipindi cha miaka miwili au mitatu unakuta chama kimefanya mikutano zaidi ya 1000, lakini labda kimezuiwa kufanya mikutano mitatu tu. Katika ile mitatu tu waliozuiwa, wanasema jeshi la polisi linatumiwa, jeshi la polisi haliwatakii na ni mema chama chao. Sasa hili mimi nadhani tunakwenda kinyume sana, kwa sababu kama unaweza kufanya siasa kila siku, na nyinyi mnasikia vyama vyote vinavyotaka kufanya siasa vinafanya kila siku, wanazunguka mikoa mbalimbali, lakini mkutano mmoja tu wakiambiwa jamani, huu leo msifanye kwa sababu hii, inakuwa ni jambo kubwa. Mimi nafikiri tunahitaji wote kuwa na uvumilivu.
Waziri wa Katiba na Sheria Mathias Chikawe ameuagiza uongozi wa Taasisi ya Mafunzo ya Sheria kwa Vitendo Law School of Tanzania kutoa elimu inayoridhisha ili kupata mawakili bora wa Tanzania. Waziri Chikawe amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati alipotembelea chuoni hapo kujionea mazingira ya chuo hicho ambacho ni cha kwanza kuanza kutoa elimu hiyo nchini. Amesema mbali na kuhakikisha wanatoa elimu bora, waziri pia ameutaka uongozi wa chuo hicho kuhakikisha wanafunzi wanatunza mazingira ya chuo kwa ajili ya vizazi vijavyo. Zaidi tumsikilize Waziri Chikawe.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Jaji Gerald Ndika, nataka niseme tu kwamba sisi tumeridhishwa sana na kazi ambayo imefanywa mpaka hatua iliyofikiwa. Tumetembelea mradi huu, tumeangalia majengo, kwa kweli yote ni ya kisasa mno, na ukiambiwa imechorwa na Mtanzania mwenzetu, basi tunazidi kufurahi kwamba uwezo tunao na watu wetu wakipewa nafasi wanaweza wakaonyesha ujuzi na uwezo wao. Nikupongeze sana Architect Mushi kwa kazi hii nzuri na ulivyoweza kuiconceptualize hiki chuo, kwa kweli umefanya vizuri sana, na hawa wajenzi wamefuata amri zako, wamefanya vizuri na wao. Tulipofikia hapa ni pazuri. Tunachosubiri sasa kutoka kwenu, architect wakabidhi mradi huu rasmi, na sisi tuupokee, na sisi tuwakabidhi wakubwa zetu. Tunategemea kuyafanya hayo kama tulivyozungumza Labda katikati ya Oktoba ama Novemba huko mwanzoni tuweze kuzindua chuo hiki rasmi. Kwa sasa of course wanafunzi wanasoma, na hii ni cohort ya ngapi? Ya 10?
Ya 12.
Ya 12. Kwa hiyo wanafunzi wanasoma, lakini sasa watakuwa wanasoma mahala pao, kwenye library, kwenye mahakama, kwenye kwa kweli facility zote zipo na ziko tayari. Kilichobaki hapa naona kazi ndogo ndogo tu za kutengeneza parking na nini, lakini vinginevyo kazi imekamilika na sisi tunaridhika sana. Katika miradi ya Legal Sector Reform Program, huu naweza nikasema ni mradi pekee ambao unatupa heshima kubwa sana. Umekamilika na umekamilika kwa wakati, kwa pesa za Watanzania na pesa za wafadhili, na zote zimekuja kwa wakati, na ndio maana tumefikia mafanikio haya mazuri. Kwa hiyo tujipongeze wenyewe, lakini pia tuwashukuru wafadhili ambao wametusaidia na sisi kufikisha hapa mradi huu. Takachowaomba, changamoto yenu kubwa ni kuhakikisha sasa kwamba mradi huu kwanza chuo kinafanya kazi vizuri kuzalisha mawakili ambao watawasaidia wananchi wetu, lakini pia kutunza mazingira haya. Hiyo sio kazi ndogo. Kwa naangalia wingi na ukubwa wa vioo tu, vioo glass vilivyopo hapa vinahitaji kusafishwa hivi. Kwa hiyo mnabidi muhakikishe mna maintain vizuri ili tutakapokabidhiwa chuo kiendelee kuwa na level hii nzuri. Na mimi nimetembelea chuo cha kisheria cha Kenya na cha Uganda. Havifikii hiki hata kwa nusu. I think hiki ni the best katika zoni yetu hii. Kwa na sisi tukitunze kiendelee kuwa the best. Lakini ubest wake utakuwa sana tutakapozalisha mawakili wazuri zaidi.